Kwenye kutikavu.
Wa kwanza ni Lady Nana.
Okay, kwa nini?
Kwa sababu amesema kutikavu ya sasa hivi alikuwa amewekwa katikati, sio alikuwa hajashiriki challenge yoyote na hajaonyesha uwezo wake wowote.
Okay.
Nafikiri kama atabahatika leo kuingia, basi atatuonesha kitu ambacho yeye alipanga kutuonesha sisi.
Wa pili?
Wa pili ni DJ Smasher.
Kwa nini DJ Smasher?
Kwa sababu kuna kitu amenikwaza leo. Suli bahati mbaya amekuwa evicted. Na Suli ni rafiki yake wa faida, lakini ameshindwa hata kumkumbatia. Basi haya alimkumbatia sikuona, ameshindwa hata kutoa chozi kuonesha kwamba rafiki yangu wa faida ametoka.
Ameguswa.
Ameguswa, imemuuma.
Kwa kama amefanya
Matokeo yake ametoa chozi. Na sijajua chozi katoka mtu mwingine, mimi ikabidi tu ni yangu. Yaani
kama kumbomoa. Watatu?
Hanspopa.
Kwa nini Hanspopa?
Hanspopa ni mwanaume ambaye ana tabia kama za wale wadada wa usiku ambao wanakaa barabarani. Nashindwa kuzitaja lakini nimetumia tafsida.
Wow.
Alafu mbea, mzandiki, yani mtu fulani ambaye mimi simkubali na mchana simkubali alafu simuelewi. Unajua? So mtu ambaye mbea alafu hayuko real sio sawa. Yeye ni mbea muongo, ana tabia hizo ambazo mimi nimezisema. Hao ndo watatu wangu.
Shukrani sana mzee.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2.